God is here.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hand.
Sema, Baba, kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Sante kwa rehema zako.
thank you for your mercy.
Sante kwa upendo wako.
Thank you for your love.
Sante kwa nguvu zako.
Asante kwa nguvu zako.
Thank you for your power.
Sante kwa upako wako.
Asante kwa upako wako.
Thank you for your anointing.
Sante kwa neema yako na upako wako.
Asante kwa neema yako na upako wako.
Thank you for your grace and your anointing.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I am lifting my
Nainua mikono yangu.
Nainua mikono yangu.
hand.
Ninainua mikono yangu.
I am lifting my hand.
Nainua mikono yangu.
Ninaomba neema na rehema zako.
Naomba neema na rehema zako.
I'm asking for your mercy and your grace.
Ninafuta ishara zote
I erase all the signs
Ninafuta ishara zote
zilizowekwa kwa siri
which you have put in secret
zilizowekwa kwa siri kwenye
kwenye maisha yangu
in my life
maisha yangu ili
ili nisistawi.
so that I may not thrive.
nisistawi.
Ninazifuta leo
I erase them today.
Ninazifuta leo
ishara za toa,
The signs of minus,
ishara za toa, ishara za
ishara za gawanya.
signs of division.
gawanya.
Hizo sio ishara zangu kimaisha.
They are not my signs in life.
Sio ishara zangu kimaisha.
Hizo sio ishara za baraka kwangu.
They are not the signs of blessing to me.
Ishara za baraka kwangu.
Sijawekewa na Mungu ishara hizo.
Sijawekewa na Mungu ishara hizo.
God did not put those signs to me.
Ninafuta
I erase
Ninafuta
ishara zote za gawanya,
ishara zote za gawanya,
all the signs of division,
ishara zote za toa
ishara zote za toa
all the signs of minus,
zilizowekwa kwenye viungo vyangu,
zilizowekwa kwenye viungo vyangu,
which they are in my organ,
zilizowekwa kwenye nyumba yangu,
zilizowekwa kwenye nyumba yangu,
which they are in my house, which they are
zilizowekwa kwenye ofisi yangu,
zilizowekwa kwenye ofisi yangu,
in my office.
ninazifuta leo.
I erase them today.
ninazifuta leo.
Ishara za gawanya na ishara za toa.
Signs of
Ishara za gawanya na ishara
Anza kufuta ishara za gawanya
division and signs of begin to erase the signs of division
katika jina la Yesu.
zilizowahi kufanya kazi kwenye maisha yangu.
Ninafuta kila ishara, ishara za toa na gawanya.
which they ever did. Erase it.
Ninafuta katika jina la Yesu, ninafuta kila ishara, ninafuta katika jina la Yesu, ninafuta kila ishara, ninafuta kila ishara juu ya watoto wangu, kila ishara ya gawanya, kila ishara ya toa iliyowekwa juu ya uzao wangu, ninaifuta, ninaifuta katika jina la Yesu.
Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu. Okaka yazata brasukra bahaze remamo krazonte reprashakaka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mama shandarabarasete karasaka, ninafuta kila ishara, kila ishara ya nguvu za giza, ninaifuta, ninaiharibu kila ishara ya toa gawanya, gawanywa iliyowekwa juu ya maisha yangu, ninaifuta.
Kila ishara zinazofanya na giza, iwe kwenye nguo zangu, iwe kwenye picha yangu, iwe kwenye chochote kilichotoka kwenye mikono yangu, au kitu chochote kinachoniwakilisha mahala kokote, ninafuta hizo alama, ninazitawanya hizo alama katika jina la Yesu.
Le mama shandarabarasete, le mama shandarabarasete karasaka, kila ishara iliyowekwa juu yangu ninaitoa, ninaileshandarabarasete, ninafuta kila ishara ya giza, ninafuta kila ishara ya nguvu za kinyume cha maisha yangu
Ninazifuta kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu. Hazina nafasi tena kwa jina la Yesu. Kila alama inayofanya kazi na giza kutawanya maisha yangu, kutoa maisha yangu, kuharibu katika jina la Yesu, ninakufutilia mbali
Katika jina,
la Yesu.
in Jesus name.
sema ninafuta alama
Say, I erase the signs
Nimefuta alama
ya toa na alama ya gawanya
of minus and division
natoa na alama ya gawanya
iliyowekwa kwa siri yoyote
which were placed in any secret
iliyowekwa kwa siri yoyote katika
katika eneo langu,
in my area,
eneo langu, katika kila
katika kila eneo la biashara yangu,
in every area of my
eneo la biashara yangu,
kwa habari ya uchumi wangu,
business, concerning my economy.
kwa habari ya uchumi wangu,
ninafuta hiyo alama.
I erase that sign.
ninafuta hilo alama.
Kwa habari ya ndoa yangu,
Concerning my marriage,
Kwa habari ya ndoa yangu,
ninafuta hiyo alama.
I erase that sign.
ninafuta hiyo alama.
Kwa habari ya kuzaa,
Kwa habari ya kuzaa,
Concerning giving birth, the
hiyo alama iliyowekwa ya kutoa au kugawanya,
alama iliyoweka ya kutoa,
mark of division or subtraction,
ninaifuta kwa jina la Yesu.
ninaifuta kwa jina la Yesu.
I erase it in the name of Jesus.
Futa alama hizo katika eneo la ndoa yako, eneo la uzao wako,
Erase those signs in the area of your marriage, the area of your
Ninafuta kila alama
eneo la uchumi wako.
offspring, in the area of your
iliyowekwa kwenye uchumi
Futa,
economy.
wangu, kila alama ya toa, kila alama ya gawanywa iliyowekwa kwenye uchumi wangu, ninaifuta.
Erase it. Korasaka bahaze, mokrasekrata, yata koria zante, poria zente rekopo, rapoka yanda, ripokosata, yeka bahase, mokraposhataka.
Kila alama ya giza iliyosimama kinyume ya maendeleo yangu, inayosimama kinyume ya vyeo vyangu, inayosimama kinyume ya mapato yangu, ninaifuta, ninaifuta kila alama ya toa
To play with my life, to play with
futa,
ninaifuta
my economy, to play
futa,
alama ya toa na kugawanya
with my people, to play
futa,
inayofanya nisikubalike,
with the people that are my destiny
futa,
ninaifuta katika jina.
helpers. In the name of Jesus, I erase your signs.
futa alama hizo, futa alama hizo
I erase all the marks and the signs that are
Ninafuta kila alama Bwana.
katika jina.
used and work with darkness in the name of Jesus.
Amen.
Sema alama zozote
Alama
Say any sign that were put in my
zilizowekwa kwenye mwili wangu,
zilizowekwa kwenye mwili,
body,
alama zinazotoa afya, alama za kugawanya afya yangu,
the signs that remove my health, the signs that divide my health,
kugawanya afya yangu,
kugawana na watu wengine nisiowajua, ninaifuta hiyo alama inayogawanya afya yangu,
divided with other people whom I don't know, I erase that sign. Whatever that's
gawanya afya
ya kugawanya uchumi wangu,
divide my health and dividing my
kugawanya
kugawanya afya yangu,
economy, dividing my health,
kugawanya afya yangu,
inayogawanya afya yangu,
that is dividing
kugawanya afya yangu,
inayogawanya nguvu zangu, ninaifuta hiyo alama.
my health, that divides my strength. I erase that sign.
naifuta hiyo alama,
Alama inayotoa vitu vyema,
The sign that remove good things,
alama
inayotoa afya yangu njema,
inayotoa afya yangu njema,
that remove my good health, I erase it in the name of Jesus.
ninaifuta toka kwenye mwili wangu. Futa hizo alama,
Erase those signs katika jina la Yesu.
futa hizo alama,
Tunakuja kinyume na kila alama zinazogawanya maisha yetu kiafya katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kila alama inayogawanya maisha yangu ninaifuta. Kila alama inayogawanya maisha ya watoto wangu katika afya, kiakili, kielimu, kimafanikio,
Kila alama inayogawanya afya zetu, inayogawanya uchumi wetu, tunazifuta kwa jina la Yesu.
futa hizo alama
ninaifuta katika jina la Yesu.
Kila alama zilizowekwa kwenye nyumba zetu, zimewekwa kwenye miili yetu,
Kila alama iliyowekwa kwa ajili yangu, iliyowekwa kwa ajili ya watoto wangu,
kwenye viungo, kwenye viungo, futa,
zimewekwa kwenye viungo vyetu, Zimewekwa kwenye
kila Alama
kwenye mifupa,
kila kinachotuhusu, kwenye mifupa
kila alama ya toa
kwenye nyama,
yetu, kwenye nyama
kwenye
kwenye moyo,
zetu, zimetamkiwa kwenye
damu
kwenye ini,
mioyo yetu, zimewekwa kwenye
moyo wangu, kila
kwenye
ini,
alama ya toa,
kichwa,
zimewekwa kwenye kichwa,
kila alama ya gawanya
kwenye ulimi,
zimewekwa kwenye ulimi,
iliyowekwa kwenye hekima yangu
kwenye viungo, kwenye ngozi.
zilizowekwa kwenye viungo, zilizowekwa kwenye ngozi,
katika jina
Futa hizo alama
zilizowekwa kwenye nyayo, zilizowekwa kwenye kila eneo la
mama shanda barasete, ninaifuta
kwenye kucha zako,
maisha,
kila alama
futa
kwenye picha zangu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la
iliyowekwa kila sehemu ya mwili wangu,
kwenye kiuno chako, alama inayofuta nguvu zako, futa
Yesu, kwenye kiuno changu, alama yote inayovuta nguvu zangu ninakufuta kwa jina la Yesu.
ninaifuta katika jina la Yesu.
Huna mamlaka ya kuendelea kuharibu maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninafuta kila alama iliyowekwa kinyume yangu, ninaifuta katika jina la Yesu.
For I come by the volume of the book, erasing all the signs, evil sign that works with darkness,
Ninafuta kila alama iliyosimama kinyume na watoto wangu, iliyosimama kinyume na afya ya watoto wangu,
katika jina,
in the name of Jesus.
la Yesu, katika
sema katika jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Inua mafuta yako juu,
Lift up your oil.
inua mafuta yako juu.
Lift up your oil.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa mafuta haya, nayaweka wakfu yakatumike na nguvu zako kama point of contact.
Father, in the name of Jesus, I thank you for the oil. I consecrate them to be used with your power as a point of contact.
Mafuta, pokea upako wa ishara, miujiza, uponyaji na maajabu.
Or receive anointing of signs and miracles, healing and wonders.
Uwe mafuta ya upako, sio mafuta ya kawaida.
The anointing oil and not normal oil.
Na kutuma ukatumike na nguvu za Mungu kuharibu kila ishara za giza na kuweka ishara za kuongezeka, ishara ya kuongezeka na kuzidishwa kwenye afya, kwenye viungo, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye damu, kwenye akili, kwenye kumbukumbu, kwa jina la Yesu, kwenye viungo vya figo, kwenye figo zote, kwenye ini, kwenye nyonga, kwenye kila eneo, kila eneo la kiungo lipokee baraka za kuongezeka na kuzidishwa kwa afya, kwa uzima, kwa jina la Yesu, kwenye mapafu, kwenye kifua, kwenye viungo vya uzazi, nguvu ikaongezeke, afya ikaongezeke na ikazidishwe.
I send you to go be used by the God's power to destroy all the signs of darkness and put the signs of increase, the signs of increasing and multiplying in health, in organs, in bones, in the flesh, in the blood, in the brain, in the memories, in the mighty name of Jesus, in all the kidneys, in all kidneys, in the liver, in the waist, in every area, every area of the organ. Let may it receive blessing of increasing and multiplying with health, with life, in the name of Jesus, in the lungs, in the chest, in all the reproductive systems, may the strength increase, may health increase, may it also multiply.
Alama zote mbaya zifutwe.
And all evil signs may they be erased.
Waliotumia alama yoyote, kitu chochote kilichotoka kwenye maisha ya mtu yoyote au kilichotoka nje, kiumbe cha baharini au kiumbe cha angani au kiumbe cha kwenye ardhi, viharibiwe kwa jina la Yesu, kwa mafuta ya upako, kwa upako.
Those who use any sign, any chair, any throne that comes from any, or what comes from outside, the creature from the ocean, or the creature from the air, or the creature that comes from the land, may they be destroyed in the name of Jesus with the anointing oil, with the anointing.
Fungua mafuta,
Open the oil.
ramba kidogo tu,
Just lick the oil.
wala usiogope, kwa jina la Yesu Kristo.
Don't be afraid. In the name of Jesus Christ.
Wengine mlirambishwa vitu vya ajabu, sasa achilia upako hata kwenye ulimi wako.
Others, they made you lick strange things. Release anointing even in your tongue.
Rama shakata baba baba baba. Chukua mafuta sasa kwenye mkono wako, gusa kipaji cha uso wako.
And take the oil now in your hand. Touch your forehead.
Leo tutafanya zaidi, tutaenda mbele mbali zaidi.
Today we'll go farther.
Gusa kipaji chako kwa mafuta na ugusa kwenye utosi wako.
Touch your forehead with oil and touch the crown of your head.
Sema kwa jina la Yesu, ninafuta alama hizo mbaya, ninafuta alama ya toa na gawanya, naweka alama ya kuongezeka na kuzidishwa.
Say in the name of Jesus, I erase those evil signs. I erase the signs of division and subtraction. I put the mark of increasing and multiplying.
Futa sasa kila alama walioifanya kwa kitu chochote, hata kwa kuchukua alama kwenye mwili wako.
Erase every sign that they did in anything. Even by taking the mark in your body, erase it.
Futa,
Katika jina la Yesu.
amuru alama za mwili wako zirudi.
Ninaamuru alama za mwili wangu kurudi.
Waliochukua nywele zako, rudisha, amuru warudishe.
Yoyote aliyechukua nywele zangu, ninaamuru urudishe kwa jina la Yesu.
Amuru leo na virudisha kwa upako kila kitu changu,
Ninaamuru leo kwa upako kila kitu changu, all of my hair, any of my signs of increasing and multiplying, I restore it back in the name of Jesus.
kila nywele zangu, kila alama yangu ya kuongezeka na kuzidishwa, nairudisha kwa jina la Yesu. Tangaza, tangaza kwenye utosi, kwenye kichwa,
Declare, declare. In the crown of your head, on your head, in the palms of your hands, katika jina la Yesu.
kwenye viganja vya mikono yako. Tangaza viungo vyako vyote, alama za kuongezeka zirudi, alama za kuzidishwa zirudi, alama za toa zifutwe, alama za gawanywa zifutwe,
Declare all of your organs, the signs of increasing may they return, the signs of multiplying may they return, and all the signs of minus may they be erased. The signs of division may they be erased.
mpaka kwenye viungo vya uzazi, kwenye mwili wako.
Even in your reproductive system, in your body, while touching your head, declare.
Ukiwa umegusa kichwa chako, tangaza. Utasa ni alama ya utoa, ni alama ya gawanya.
Barrenness is the sign of division.
Kuharibu mimba ni alama ya gawanya.
Miscarriages is the sign of division.
Maandiko yanasema hakuna atakayeharibu mimba, maana yake kutoa, maana yake mimba kuharibika.
The scriptures are saying there is no one who will miscarry means to remove. It means that the miscarriage, there is none.
Hakuna, hakutakuwepo.
There won't be none.
Maana yake hakutakuwepo mwenye alama ya toa.
And it Means there won't be none of the signs of subtraction or division.
wala alama ya gawanya. Weka alama ya kuongezeka.
Put the mark of increase.
Kama ni mwanamke, shika tumbo lako, weka alama ya kuongezeka.
If it's a woman, touch your belly and put the mark of increase.
Tumbo lako juu tu kwenye nguo hapo tu, shika tu juu ya nguo yako, usifungue nguo, weka juu ya mkono juu ya nguo yako tu.
Your stomach on top of your clothes. Just hold it in your clothes. Do not take off your clothes. Put your hand upon your belly.
Futa kila alama mbaya, weka alama njema.
Erase every evil sign. Put good signs. Macro shetaka. Yepo sikraba. Yentaba. Yako soko. Yeso presenteba. Yesakrota kara broshe. In the name of Jesus. Nafuta kila alama mbaya kwenye tumbo langu la uzazi, kwenye uzao wangu na kizazi changu.
Weka mkono kichwani, sema ninafuta alama ya toa na gawanya, naifuta kwa upako, naifuta kwenye ndoa yangu, naifuta kwenye familia yangu.
Naweka alama njema. Put your hand in your head and say, I erase the mark of division and I erase it in the anointing. I erase it in my family.
Hakutakuwepo ugawanyiko, hakutakuwepo kupungua, tutaongezeka tu.
There won't be division. There won't be decrease. We will increase only.
Furaha itaongezeka, amani itaongezeka, upendo utaongezeka.
Joy will increase. Peace will increase. Love will increase. Roprasheta grahaze. Repo makropa zonte rebrosha. Yese kropa ujandeka. Yatabakoria zente. Tutaongezeka katika jina la Yesu, na hakuna cha kutupunguza, kwa kuwa kwa upako tumefuta kila alama mbaya na tumeachilia alama njema ambazo Bwana alitupatia katika jina la Yesu.
Kila mahali. Natangaza ongezeko kwenye familia, natangaza ongezeko kwenye uchumi, natangaza ongezeko kwa watoto wetu, ongezeko karibu kila mahali.
Tangu hapo mwanzo, zaeni mkaongezeke. Tunakwenda kuongezeka kiafya, kuongezeka kiuchumi, tunaongezeka kwenye familia zetu, tunaongezeka kwenye ndoa zetu, tunaongezeka kwenye biashara zetu, tunaongezeka kwenye uchumi, tunaongezeka katika kila tutakaloliendea, kila jambo tutakalolifanya litaongezeka na kufanikiwa sana.
Natangaza ongezeko, ongezeko kiuchumi, ongezeko kwenye familia, ongezeko kwenye kazi zetu. Natangaza ongezeko, ongezeko kila mahali, ongezeko kila eneo, ongezeko kwa watoto, ongezeko kwa familia, ongezeko kwenye uchumi, ongezeko karibu kila mahali.
Hatutarudi nyuma, tutasonga mbele. Hatutashuka chini, tutapanda juu zaidi katika jina la Yesu.
Ninatangaza ongezeko, ninatangaza ongezeko kimaisha, ongezeko kiuchumi, ongezeko kifamilia, ongezeko kimasomo, ongezeko kifedha, ongezeko kila mahali.
There is no going down in the mighty name of Jesus. There is only going up and upward alone in the mighty name of Jesus. In the mighty
Ninatangaza
Shakarabarabarabaraba,
name of Jesus.
ongezeko kila mahali.
In the mighty name of
katika
Natangaza
Jesus.
jina
ongezeko.
In the name of
Amen.
sema nimebarikiwa.
Jesus. I'm blessed.
Nimebarikiwa.
Sasa paka viganja vyako mafuta, tangaza kila alama mbaya naifuta, alama zote mbaya nazifuta, alama ya toa, alama za gawanya nazifuta.
Now anoint your palms and declare, I erase every evil mark. All evil signs I erase. The signs of subtraction, division, I erase them.
Futa mpaka kwa watoto wako.
Erase even to your children. Katika jina la Yesu, nafuta kila alama mbaya katika vitanga vya mikono yangu na kila kiungo kilichokonektiwa na vitanga vya mikono yangu katika jina la Yesu. Naondoa hizo alama hata kwa watoto wangu, hata kwa mume wangu, hata kwa wazazi wangu, hata kwa wakwe zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo alama hazina mamlaka, tunazifuta kwa upako katika jina la Yesu.
Shakata barabara barabara, shakara bara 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 bara,
Kwa uwezo wa nguvu za Mungu tunafuta kila alama ovu zinazofanya kazi pamoja na giza na kuachilia nuru katika jina la Yesu. Tunaachilia nuru, tunaachilia ongezeko na kuzidisha in Jesus name.
katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, anza kumshukuru Mungu.
Raise up your hands and begin to thank God. Baba, tunasema asante, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetenda.
Asante kwa fadhili zako, asante kwa kuwa Bwana umesikia maombi yetu.
Utukufu na heshima vina wewe Mungu mkuu. Asante kwa kuwa umejibu na umetenda zaidi ya vile tulivyoomba.
Tunasema asante kwa sababu umejibu zaidi ya kile tulichokiomba. Tunasema asante kwa kuwa umefuta kila alama mbaya juu ya maisha yetu, umefuta kila ishara mbaya juu ya watoto wetu.
Umefanya zaidi ya tulivyonena na zaidi ya tulivyofikiri na kuwaza. Jina lako lihimidiwe e Mwokozi.
Tunasema asante Bwana kwa kuwa umejibu, kwa kuwa hakuna anayeweza kupinga tunachoomba mbele zako, kwa kuwa wewe ni peke yako uliyetuamrisha kwamba tuombe kwa jina la Yesu nasi tutapata, na tunaamini kile tulichoomba kwa jina la Yesu tumeshapokea.
Utukuzwe wewe Mungu wa milele, unayetenda mambo ya ajabu makubwa ya kutisha kama nini. Ni wewe Bwana umetutendea, ni wewe Bwana umetujibu, ni wewe Bwana umefanya kwa utukufu wako na umefanya kwa ukubwa Bwana.
Tunasema asante Bwana, tunakushukuru kwa sababu siku ya leo umetuweka huru.
Tunakushukuru Mfalme amani kwa kuwa umeyatenda haya, kwa kuwa unatupenda Bwana, unatutendea haya kwa wingi wa rehema na neema zako.
Tunasema asante Bwana kwa sababu kila alama mbaya iliyokuwa juu yetu, juu ya kila mmoja wetu imeshafutika.
Asante Mungu.
Kila
I erase them.
Futa mpaka kwa watoto wako.
Erase even to your children. Katika jina la Yesu, nafuta kila alama mbaya katika vitanga vya mikono yangu na kila kiungo kilichokonektiwa na vitanga vya mikono yangu katika jina la Yesu. Naondoa hizo alama hata kwa watoto wangu, hata kwa mume wangu, hata kwa wazazi wangu, Hata kwa wakwe zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo alama hazina mamlaka, tunazifuta kwa upako katika jina la Yesu.
Shakata bara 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 ba. Shakara bara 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 ba.
Kwa uweza wa nguvu za Mungu tunafuta kila alama ovu zinazofanya kazi pamoja na giza na kuachilia nuru katika jina la Yesu. Tunaachilia nuru, tunaachilia ongezeko na kuzidisha in Jesus name.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, anza kumshukuru Mungu.
Raise up your hands and begin to thank God. Baba, tunasema asante, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetenda.
Asante kwa fadhila zako, asante kwa kuwa Bwana umesikia maombi yetu.
Utukufu na heshima vina wewe Mungu mkuu. Asante kwa kuwa umejibu na umetenda zaidi ya vile tulivyoomba.
Tunasema asante kwa sababu umejibu zaidi ya kile tulichokiomba. Tunasema asante kwa kuwa umefuta kila alama mbaya juu ya maisha yetu, umefuta kila ishara mbaya juu ya watoto wetu.
Umefanya zaidi ya tulivyonena na zaidi ya tulivyofikiri na kuwaza. Jina lako lihimidiwe, e Mwokozi.
Tunasema asante Bwana kwa kuwa umejibu, kwa kuwa hakuna anayeweza kupinga tunachoomba mbele zako, kwa kuwa wewe ni peke yako uliyetuamrisha kwamba tuombe kwa jina la Yesu nasi tutapata, na tunaamini kila tulichoomba kwa jina la Yesu tumeshapokea.
Utukuzwe wewe Mungu wa milele, unayetenda mambo ya ajabu makubwa ya kutisha kama nini. Ni wewe Bwana umetutendea, ni wewe Bwana umetujibu, ni wewe Bwana umefanya kwa utukufu wako na umefanya kwa ukubwa Bwana.
Tunasema asante Bwana, tunakushukuru kwa sababu siku ya leo umetuweka huru.
Tunakushukuru Mfalme amani kwa kuwa umeyatenda haya, kwa kuwa unatupenda Bwana, unatutendea haya kwa wingi wa rehema na neema zako.
Tunasema asante Bwana kwa sababu kila alama mbaya iliyokuwa juu yetu, juu ya kila mmoja wetu imeshafutika.
Asante Mungu kwa kuwa si kwa matendo ya sheria, bali ni kwa neema zako na kwa pendo lako kwa watu wako.
Kila alama mbaya iliyokuwa juu ya familia yetu, kila ishara mbaya zilizokuwa juu ya familia zetu umezifuta.
Asante kwa kuwa tumepokea Bwana, tunaamini imetendeka, tunaamini imekuwa.
Tunasema asante Mfalme wa falme, asante uketie mahali pa juu. Ni wewe peke yako unayejibu.
Jina lako lihimidiwe.
Unajibu kwa ghadhabu, unajibu kwa hasira, katika jina la Yesu tunasema asante Bwana, katika jina la Yesu
Asante Mfalme amani, jina lako litukuzwe. Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Bwana
Katika
tunasema asante.
wa mabwana, tunasema
jina la Yesu.
Amen.
asante kwa jina la
Amen.
Inua mikono juu.
Yesu. Raise up your hand.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Amen.
Utaongezeka na kuzidishwa
You will increase and you will multiply.
Amen.
katika mafanikio kiuchumi.
In prosperity economically,
Amen.
Utaongezeka na kuzidishwa
you will increase and you will multiply.
Amen.
katika ndoa unayoitaka
In marriage that you
Amen.
na katika familia.
want, and in the family,
Amen.
Furaha ya ndoa, amani ya familia.
the joy of marriage, peace of the family.
Utaongezeka na kuzidishwa kiuchumi, kibiashara.
You will increase and you will multiply. In economy, in business, you will increase and you will multiply.
Utaongezeka na kuzidishwa katika mafanikio kibiashara.
In prosperity in the business, you will increase and you will multiply.
Utaongezeka na kuzidishwa katika vyeo.
In titles, you won't decrease, you will go up.
Hautapungua, utaenda juu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, I return you suddenly in your prosperity.
Ninakurudisha ghafla kwenye mafanikio yako. Ninakurudisha ghafla kwenye biashara zako.
I return you suddenly in your businesses.
Ninakurudisha ghafla kwenye maisha yako.
I return you suddenly in your life.
Alama imebadilika, maisha yako yamebadilika.
The signs have changed, your life have changed.
Kila kilichoibiwa kimerejeshwa mara 100.
Whatever was stolen is restored 100 times.
Kila kilichochukuliwa kimerejeshwa mara 100.
Whatever was taken is restored 100 times.
Hesabu zako zimerejeshwa mara 100.
Your strategies are restored back 100 times.
Pokea baraka kwa jina.
Receive blessing in the name of Jesus.
La Yesu.